Naam, warigani mtazamaji wa Supa TV, Supa TV wanakuambia kabisa tumekusogezea karibu Yanga yako. Hapa nipo na ndugu yangu Masai, alikuwa ni nyota mbili, hivi sasa anaitwa Masai nyota tatu. Utaenda kufahamu mengi kuhusiana na klabu ya Young Africans ambayo anayazungumza kutoka kwake, lakini pia hata kuwa peke yake, yupo na ndugu yake ambaye ni jirani yake pia utaenda kumsikia. Wananchi wamelima uzi tu, yaani licha ya mapumziko mafupi kidogo ya ligi, lakini wanakuambia hapa sisi ndio wananchi. Msimu unaokuja bajeti jana zimetolewa. Je, wananchi wameridhika na hawana shaka kabisa. Lakini pia jana utambulisho wa kocha mpya, kocha kutoka Argentina Masai. Wakati wa tizi lake ananiambia yule kocha katoka kwenye dunia ya mpira pale ambapo alizaliwa Messi. Ndugu yangu.
Tunatoka yule kocha anatoka kwenye benki ya dunia ya mpira.
Ndio.
Ile ndio
Afu watu wanaposema kwamba benki ya dunia ya mpira, watu wanakuwa kama hawaelewi. Tafadhali waeleweshe benki ya dunia ya mpira hasa yake ni nini? Wape somo lake bwana Masai.
Pala ambaye anasaliwa Messi, Lionel Messi ambaye yeye ndio mwenye kikombe yake. Alianza, aliingia robo, akaingia nusu, akaenda kilo na akachukua kikombe akapeleka pale. Sasa sisi tunaenda kukanywa kocha. Unajua Yanga tunasikilia mambo mara zaidi ya watu wengine. Kwa watu wakisikilia wakifika hapa ile ya misingi, sisi tunaenda paka chuo kikuu. Yaani ni engineer akikaa akitulia namna hii anaumisa kichwa yake. Wakakaa wakaumisa kichwa akasikilia na wenzake wakasema tukachukue kocha pale. Tunachukua kocha pale tunaleta. Kama unakumbuka kulikuwa na kocha moja alitoka Brazil, alikuja kufundisha kikombe ya nani timu ya taifa hapa. Tukaenda mbali vizuri tu. Sasa makati ile ilikuwa watu wanalima mpira Brazil. Sasa hivi mpira inalimwa Argentina. Tu na sisi ndo tunafuata hapo. Ikitoka hapo ikienda kwenye nchi nyingine, sisi tunaenda tunachukua kwenye hiyo nchi nyingine. Sisi tunaangalia pahala ambayo upepo inaenda. Hapa ndo kuna watu wakali ndo tunaenda kukanyua hapo. Sasa wenyewe wakalie kelele tu, sisi tunaendelea kupasua.
Nasikia umeomba namba ya kocha.
Naomba namba pale kwa kocha. Yaani nipate hata kama nitacheza nje ya kiwanja, hata kama ni pale Taifa nitoke nje huku nicheze huku pahala mama tilie wanauza chakula mimi nacheza hapo. Kama hata kama ni hapo kiwanjani ndani nicheze, hata kama mpira inikwisha nipewe nicheze, kwa sababu unajua ukigusana na wachezaji wa Yanga hivi hata kukamata tu wakuguse hivi msukumane kidogo hivi ni bahati kubwa.
Sana.
Si ndio?
Sana sana.
Kikosi ya Yanga kucheza naye hata mcheze tu uone unapigiwa pasi inatoka kule ikakugusa. Ni kitu mkubwa sana kwenye hii dunia.
Ndio.
Ndio maana mimi najisikia tu nipate kanafasi tu kocha nione hata kanamba kamoja nipate kanamba ka kucheza hapo.
Ndio. Ndio. Bwana, timu pia inafanya usajili mkubwa kweli kweli. Ni watu kila siku tetesi zinaamkia Yanga. Mara oh Yanga kafanya hivi, mara oh Yanga kafanya hivi. Alafu inahusishwa na wachezaji wakubwa wakubwa tu.
Nilikuwa na juzi hapa alikuwa anasema Msuva sijui nani, watasema sana. Sisi maneno yetu iko hapa. Tunaweka kwa ndani. Tukisiatua wanaona tu kitu mtu anakuja. Hatusemi sana sisi. Tunaleta matukio, watu wanaona mtu anakuja, anaingia kwa kiwanja na anaanza kusakata mpira. Lakini wenyewe wanaanza kusema sema. Kwani kwa nini wenyewe wanachukua maneno yetu wanaweka kwenye mdomo yao wanaanza kututolea? Na usiposema ujue bado hujafika hapa. Ili ujue unafika hapa ni lazima usemwe.
Wanasema maisha yapo vipi ili usoboe.
Maisha na wenyewe wanaendelea kutoboa pua, sisi tunatoboa maisha ya mpira.
Ndio. Bwana Masai, mtu aliyekupa saa ili wewe unawahi uwanjani, Mwamba Fiston Kalala Mayele, bado hakuna tetesi za yeye kwenda wapi wapi, anasema ametulia.
Ndio.
Vipi furani kumuona Mwamba bado kwenye ardhi ya Tanzania?
Yaani mimi kuanzia mara ya kwanza kusikia Fiston Kalala Mayele anaondoka Yanga aende kwa timu nyingine sijui wapi. Nilikataa ngata ngata, nikasema ngata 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 ngata, Mayele haiwezi kuondoka Yanga kwa sababu mimi najua Mayele anachezea Yanga sio kwa sababu ya kutafuta pesa peke yake. Mayele anacheza Yanga kwa sababu Mayele mwenyewe kwanza anaipenda Yanga, na unajua ukicheza pahala ambayo watu wanapenda, wanakupenda, wanapenda sana wewe, unakaa nao mzuri. Kwanza mashabiki ya Yanga wanapenda wachezaji ya Yanga. Na kama utakuwa na tabia mbaya ya kuondoka, ni wewe mwenyewe unakuwa kule, hata ni kunguru, ni kindege ambayo haiwezi kufugwa ndani ndio inaondoka. Mayele Yanga haiondoki. Pale Yanga Mayele ni kama inakanyaga super glue, mguu haitoki mpaka mwisho, mpaka tu. Na kuna siku moja Mayele alikuwa ananiambia, najua makati inanipa saa tunakuwa marafiki sana. Anasema Masai nyota tatu. Sasa hapa sisi usione vile ambaye tuko hapa. Sisi tuko hapa tunataka, mimi kabla sijaondoka hapa kwenye hii mchanga ya Tanzania, ni lazima kikombe ya kimataifa ikuwe inafika hapa. Baada hii ya
Shirikisho. Shirikisho.
sinikisho hiyo kukoswa koswa pale.
Na ni kwa sababu wenyewe walileta maneno yao hapa, walichimbia kitoto ya kuodoa hapa kwa kiwanja.
Wapi? Masai ndo nilikuwa naitaka hiyo. Mimi niliambiwa Masai ameona mtu kachimba kichwa cha kondoo pale, nikasema Masai nakutafuta sijakuona.
Wanachimbia pale.
Wewe vipi Masai?
No, mimi wanachimbia pale nikasema hii maneno si tunauacha kwa ngai.
Ukwenda kukichufua?
Kumbe wale watu ile mvua imenyesha hapo. Sisi kila tukicheza tunapata matatizo, hatuwezi kukamata magoli. Lakini tukawaambia tukienda kule tutaonyesha moto. Mkifika kule ni saba, mkifika kule saba mtungi. Engara, tunafika kule, tunempasua mtu pale. Na unajua kuanzia inaanza kucheza ule jamaa pale kwake, hakuna timu inawahi kumfunga hata kagoli moja pale.
Yaani tumemfunga kule kule kwake.
Pale kwake na hajadulisha. Na hapa
Na mpira mwingi tumemchezea mpira mwingi wa kutosha.
pale mpira ilikuwa tena sio mpira ya manati, ni mpira yenyewe. Jamaa akasema akatafuta makopo iko wapi, akaanza kutupa katikati ya kiwanja.
Kuletewa mpira mwenyewe kashangaa.
Akatafuta na mpira ingine akaanza kuchanganya.
Kashazoea fujo wale.
Sasa wanaanza kumtupia Diarra. Diarra ikifanya hivi wanatupa tupa. Diarra ikifanya hivi wanatupa.
Na bado
Diarra mwenyewe mpira anaujua, anakuja mpaka ndani
Na Diarra kweli ni mdaka mkuki.
yule. Sio mshale tena.
Sio msale. Diarra anadaka hiyo mpira. Yaani ikipigwa ni kama walikubaliana na ule mpigaji. Mpaka ile jamaa, unajua kuna makati, unajua hivi nasa hii dunia inakuwa. Kuna maneno alikuwa anasema Kiarabu. Mimi nikawa nimekuja naingia Google. Nikabonya bonya. Nikakuta alikuwa anaambiaje wale wachezaji yao? Mlikuwa mnatoa assist kwa Diarra. Nimecheka mimi siku hiyo. Eti ile jamaa alipigiwa faulu akapiga hivi.
walipagawa.
Wale kumbe walikuwa wanasema wamepiga assist kwa Diarra.
Walipagawa.
Wanawaambia mnampigia assist Diarra.
Wanalaumu wachezaji yao. Mnimpigia assist Diarra.
Chezea mpira mwingi sana wenyewe wakapagawa.
Na kama wasingechukua ile kikombe, wale wachezaji wangefutwa kasi yote na timu ilikuwa inakufa ile.
Kabisa.
Kama wazingechukua.
Kama wasingechukua ile kikombe. Na sisi siku ile ile kikombe inichukuliwa ni kwa sababu ya salia tu.
Yaani sisi pale ni kama ushindi tu, sababu tumewafunga kwao.
Ile kwao na tu
Hapa wenyewe kama unavyoona tumetoka nao slow.
sasa na ile ubao ilikuwa imeandikwa ngapi ngapi? 2-2. Tulikuwa tunaenda kuchimba tuta viazi. Sema tu kaeka ni kanuni masaidia yao ndio inatunyima sisi kikombe.
Bwana Masai, pia tunaweza kuona viongozi wa Young Africans kwa kiasi kikubwa wanajaribu kutengeneza mazingira mazuri. Bwana, nikupe siri, uouzi wa Yanga huo.
Ndio. We, hii hapa hii. Oya yae.
Sasa achana na huu, kuna uzi unatengenezwa. Hebu waambieni wale ambao wanawaita.
Ni ile nimesikia Alikamwe niambiaje? Enasema kuna uzi inakuja sasa hivi. Wenyewe wanatambulisha sasa 3,000 tatu. Sisi tunakuja kutambulisha nguo ambayo uzi ambayo mtu hatujafeli.
Kwanza hatujawahi kukosea katika swala la jezi, kwanza hatujawahi kukosea.
Mtu
Yaani katika swala la jezi hilo hatujawahi kukosea.
anauza ng'ombe anakuja kununua jesi.
Bei ya ng'ombe mmoja ni bei ya jezi.
Bei ya ng'ombe ndio ununue 50.
Jezi ilipotoka tu 50,000.
Na ni ambayo hata ukikisa kwa kukamata hivi hapasuki.
Jezi.
Sio jesi ukipita hivi mtu akishika hivi unaonekana kama alama ya Google huku unaweka kasifuri sifuri kwenye kwa kifua mgongoni.
Za mafungu
Ndio.
Sisi
mafungu
Je, wewe Masai, jezi gani hizo ambazo zina alama ya Google?
Si ile wenzetu akikimbia akikamatwa hivi unabaki ukishika na mikono mbili kuna baki na sifuri mbili huku kama Google vile inaandikwa Google.
au kaa sabuni za mawingu mawingu.
Ni sabuni za mawingu mawingu.
Sabuni sisi hatutoi hiyo. Wewe unaona hii hapa.
Sabuni za mawingu mawingu.
So unaona kazi hiyo? Sasa inakuja ingine yake.
Jezi inaupendeza inakaa.
Inakuja sasa sekondari.
Hiyo ndio nasikia dunia. Kwa sababu
Hiyo
Hiyo
jezi yenu moja mliteaga ile mpaka PSG wakaiga ile.
unaona wakaiga hii kishingo yake vile ambayo inakaa na hata wenyewe ndugu zetu wanaiga hiyo, wanabadilisha tu rangi, wanaweka kachumbari, wanaweka kama nyanya nyanya.
Mmoja wewe mwambie wasiige bwana.
Msimu ujao kila mtu acheze anako pahala ambaye anachezaga. Hiyo ni msemo ambaye nikuta hapa Salama, pahala ambayo unaambiwa akili unakuja nayo, tabia utakuta hapa hapa. Na sasa mimi tabia hapa nianza kuipata pata ya kuambia watu maneno kama hiyo. Mjue kabisa. Tenyengeza kitu yako, usianze kuchukua ya kwetu, unaanza kusema ina kinyago, ina kinyago, kumbe unafutafuta vile ambao utaiga. We, msifanye hiyo maneno. Haya kiamu.
Bwana Masai, vipi kuhusiana na tuzo zako pia nasikia ni mmoja wa watu ambaye unaenda South Africa bwana.
Ndio. Mimi na hivi muda si mrefu naandaa mazingira, natakiwa niende South Africa kwenye tuzo za Shining Star Africa Awards. Nimekaa pale kwenye kipengele changu, kipengele mbili. Kipengele moja ni best comedian, mchekesaji bora Afrika, na kipengele ingine iko hapo inawekwa pale, mchekeshaji ambaye ilikuwa enenyamaza imerudi tena kuchomoza kwa kasi. Kipengele mbili. Kwa hiyo watu wanipigie kura, ndugu wa Tanzania, watazamaji wa Super TV, mukae mnitwangie kura jamani, na wanayanga wenzangu wote mnitwangie kura, na wale ndugu zangu wa Mkia, Hii ni utani tunataniana, sio mnaanza kuweka roho ya koroso, msinitwangie kura. Mtwange kura hapo ili nipite nirudi nije niwachangamshe. Unajua nikikusema sema hivyo, ni leo niwaambia msige jesi yetu. Nikirudi nikiendelea kukuambia hivi utatenyengeza ya kwako na itakuwa mzuri sana. Mnitwangie kura jamani kwenye Shining Star Africa. Hiyo tuzo za Afrika.
Wanaangalia jina gani pale?
Wanaangalia Masai Nyota. Ukifika ukiona Masai Nyota, yani kwenye kuscroll tu kwenye hiyo linki unafika pahala moja, picha ya kwanza, ya pili, kama picha ya tatu hivi ndio nimekaa pale mimi Masai Nyota pale, Pap Best Comedian of the Year Africa, Shining Star Africa Awards, Afrika Kusini.
Masai bwana, kuna kitu umekizungumza hapo kimepanda ndege. MP awape hicho bwana, watu hawajui kama Masai bwana, darasani karatasi zimo bwana.
Ndio. Ndugu zetu mkae mkitazama, mutazame Super TV, subscribe hiyo Super TV. Fata bana, sio unatazama mtandio ingine unaacha Super TV. You are not serious. Kwa makini na Super TV, bonya bonya hiyo, ukae sawa sawa upate habari msito msito ya TV. Sasa ungejuaje hii habari ya kocha mpya wa Yanga kama sio Super TV?
Na bado nataka na namba yake.
Na bado mnataka namba yake na mtaipata Super TV. Na Masai Nyota tatu kama sio Super TV, leo ningesema na nyinyi kama hivi. Changamkeni, subscribe hiyo, uingie hapo huo unapata mahabari moto moto hapo ati. Na kura unipigie kama kawaida. Usisahau hiyo. Yanga tukienda tukivuruta kule tukileta mazingira yetu hapa ya kikombe, tukikosa kikombe tunakuja na kiatu. Safari hii hatuleti kiatu peke yake, tunaleta na soksi. Tunazidi kusogea mbele. So unajua tulikuwa hatufikagi hata robo. Tunafika robo, tukafika nusu, tukafika kilo, tukaja na kiatu. Sasa tutakuja na kiatu na soksi. Tukikosa kiatu na soksi tunabeba kikombe, tunaleta hapa. Tunaheshimisha taifa. Mama Samia Suluhu Hassan, mheshimiwa rais yetu, daktari ya mpira Tanzania ambaye ametibu mpira mpaka kufika kwenda fainali. Engaraido, tunaombea Mungu aendelee kukaa sana akiwa na afya njema miaka yote kama mawe ya mlima, ili tuweze kusogea mbele. Filabu yetu ya mpira isiyo kilabu ya pombe ya kienyeji, iendelee kuwa filabu kubwa, na baadaye tuuse wachezaji mbali kama vile ambaye tunauza hapa kocha, tunauza nani, tunauza nani baadaye. Ndio maana na mimi naanza kuchamka chamka kuchukua mazoezi, na mimi naanza nikanunuliwa mbali tu, nikaenda kule kuwa sabiki mzuri wa timu ya huko.
Haya bwana Masai.